Mabingwa wa kihistoria Yanga wanataka kwenda kujipakulia tena mnyama wakiwa away na Yanga wakiwa away. Tupe sifa za Dar es Salaam Young Africans kwanza wakiwa away, yani ni timu ya namna gani ukirejea records, kwa sababu wanakwenda kupambana na JS Kabylie.
Yanga hawana rekodi nzuri wakicheza ugenini, especially wakicheza dhidi ya timu kutoka mataifa ya Kiarabu. Hawajawahi kuwa na rekodi nzuri ya kushinda ugenini dhidi ya haya mataifa ambayo kisoka yameendelea sana. Ukiangalia mara zote ambazo wameenda Algeria, wamepoteza. Hawajawahi kupata ushindi pale Algeria. Wamepata ushindi mara moja dhidi ya USM Alger kama unakumbuka, kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika walishinda bao 1-0. Lakini kwenye mechi zingine zote ambazo wameenda kwenye hatua ya makundi, hakuna mechi hata moja ambao wamewahi kushinda ugenini. Zote ambazo wamecheza kwenye hatua za makundi, kwenye klabu bingwa wamepoteza, lakini ni mechi moja ambayo waliwahi kushinda kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2022-23, wakati wanacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kipindi kile ndo walishinda dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo ni timu fulani ambayo haina rekodi nzuri sana kushinda ugenini dhidi ya vilabu ambavyo vinatoka kwenye mataifa haya ya Kiarabu, lakini naamini kwamba kwa quality walionayo, aina ya mwalimu aliyenaye na performance kwa ujumla ambayo tumeiona, wanaweza wakajipapatua walau wakapata sare na au wakashinda, vyovyote vinaweza kwenda kutokea, lakini naamini wana timu nzuri ambayo kama watajipanga vizuri wana uwezo wa kwenda kufanya kitu cha maana zaidi.
Ikitokea Yanga amepata ushindi na alama 6. Jana nilikuuliza swali kuhusu kurahisisha kundi, lakini haukuonekana kuniambia kwamba Yanga wamerahisisha kundi. Ikitokea wamepata alama 6 na michezo ambayo imebakia kucheza kwenye uwanja wa Mkapa Temeke Dar es Salaam na ile ambayo pia wamebakiza kucheza away, una
Kama Yanga atafanikiwa kushinda mchezo wa kesho kutwa akafikisha alama 6, atakuwa amelirahisisha kundi, atakuwa amelifanya kundi kuwa lepesi tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanadhani mwanzoni, kwa sababu akipata alama 6 automatically kuna timu mbili amezinyima alama 3.
kwa upande wake
Yaani kuna timu mbili ambazo amezirudisha nyuma kwa alama 3 3. Kwa hiyo kwenye zile 6 ambazo atakuwa nazo anatafuta walau apate alama 4 kwenye kundi, kwenye mechi ambazo zitakuwa zimebaki. Akipata walau alama 4 akifikisha 10, maana yake anafuzu bila kujali kwamba ataongoza kundi ama hataongoza kundi. Kwa sababu kwa vyovyote itakavyokuwa, FAR Rabat ili hawezi kufikisha alama 18. Kwa vyovyote itakavyokuwa kwenye zile mechi 6 hawezi kufikisha alama 18. Tayari atafikisha alama 15 kama atashinda mechi zote ambazo zimebakia, atakuwa na alama 15. Na kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa, kama leo Yanga anashinda, kama kesho kutwa Yanga atashinda dhidi ya JS Kabylie, si ndiye enda kucheza naye?
na
Maana yake akishinda hapo, JS Kabylie hana uwezo tena kufikisha alama 18. Akishinda mechi zote ambazo zimebakia anafikisha alama 15. Umeona? Na Yanga akishinda hiyo mechi, maana yake atakuwa tayari ana alama 6. Akishinda mechi zote ambazo zimebakia, sio, anakuwa na alama 18. Ambapo sasa yeye anaweza asifocus kutafuta hizo alama 18, sio, akafocus kutafuta alama 4 ili afikishe alama 10, au atafute alama 5 ili afikishe walau alama 10 na 1, ambapo akifikisha alama 11 kwa vyote vile ana possibility ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa sababu hizo timu pia zingine zitakutana zenyewe kwa zenyewe, hauwezi kujua matokeo yatakuwaje. Kwa hiyo Yanga akishinda tayari atakuwa amelahisisha kundi kwa namna moja ama nyingine, na atakuwa ametengeneza heshima ambayo itadumu kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu mara nyingi timu ambazo zinakuwa kwenye kundi moja na vilabu vingi kutoka kwenye ukanda huu wa mataifa ya Kiarabu, mara nyingi sana hizo timu zinatokaga mara nyingi. Lakini Yanga akifanikiwa kupenya mbele ya wale Waarabu watatu na akapenya kwenda hatua ya robo finali, atakuwa ni mwanaume wa kweli, na hapa tutamtarajia kufika finali, yani sio tena hatua ya robo finali, kwa sababu yupo kwenye kundi gumu sana
kwa hivyo ukiwatazama Yanga kwa mtazamo wako wewe, wakifanikiwa kuvuka kwenye hili kundi, wewe unaona destination yao ikiwa wapi?
finali.
Aha, kwamba Yanga akivuka kundi hili la kifo, wewe unaona Yanga Afrika wakicheza fainali ya CAF Champions League.
Yani Yanga akifanikiwa kufuzu kwenye kundi lake akaenda robo finali, tumsubiri kwenda finali, kwa sababu atakuwa ametoka kwenye kundi ambalo ni gumu sana, kwenye kundi ambalo lina wachezaji wengi wenye ubora, kwenye kundi ambalo lina figisu kuliko kundi lingine lolote. Kwa akifanikiwa kufuzu hapo, manake ameshinda vikwazo vyote ambavyo vinaweza kumpa morali ya kuamini kwamba anaweza kushinda mechi yoyote inayokuja mbele. Tunamsubiri Yanga fainali. Akishinda kwenye hili kundi, akifika robo fainali hapa, Yanga yule pale tunamsubiri fainali.
Ikitokea hivyo, sifa utazielekezea wapi? Wachezaji ama kubadilisha kwa kiasi kikubwa aina ya uchezaji kutoka kwa Romain Folz, yani sifa kubwa kumwendea kocha Pedro Goncalves?
Vyote kwa pamoja, kwa sababu wakati Romain Folz yupo Yanga tuliona matatizo mengi. Wachezaji wengi fitness ilikuwa inaonekana iko chini. Ulikuwa unaona ni mchezaji mmoja mmoja sana ndio ambaye anaweza kuonesha kitu, lakini sio ile team collective. Maana yake utalisifu benchi la ufundi kwa kuiunganisha timu kwa kitu kimoja. Lakini cha pili utawapongeza wachezaji kureact kwa haraka kwamba mwalimu mpya amekuja, lakini wameadapt kwa haraka na wameonyesha impact nzuri. Kwa hiyo pia wachezaji pia utawasifia kwa mabadiliko ambayo yamefanyika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ambavyo itatokea, kama Yanga anafanikiwa kufuzu na kucheza vizuri, naamini kwamba wote wawili watakuwa wanastahili kupata pongezi. Upande wa kocha, hata kama kuna wakati labda anaingiliwa na pangiwa kikosi, lakini bado tutampa pongezi. Lakini pia na wachezaji wa Young Africans tutawapongeza, na wachezaji pia tutawapongeza kwa namna moja ama nyingine, kutokana na nguvu kubwa ambayo watakuwa wameitumia kwenda kufanikiwa kufikia yale malengo ambayo kama club wameyaweka.